Sababu kwanza, hata ukiangalia tu muundo wa kamati yenyewe, tuna wajumbe watatu tuseme ambao ni wenye viti wa matawi. Mheshimiwa Hamisi Mkoma ni mwenyekiti wa tawi, Ustadh Masud ni mwenyekiti, mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa tawi. Lakini katika kubalance na jinsia pia, makamu wangu hapa wakili msomi Aziza Msangi ni mwanamama. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, wito wa kuwataka wanachama kutoa maoni ulitolewa, ukenda mtandaoni, ukenda kupitia kurasa zetu mbalimbali, na ukitaka kujua wameshiriki au hawakushiriki ni kiwango cha maoni ambayo sisi kama kamati tuliyapokea. Kwa hiyo sisi tunaridhika kwamba wanachama walishirikishwa. Ni wazi mabadiliko yatakwenda kutokea. Ni lini? Bwana mkubwa hapa CEO na bodi tutawaachia. Mimi kazi yangu tuliambiwa kikwazo ni vifungu hivi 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 vya katiba. Kazi yangu ilikuwa kuvifanyia au kuratibu mchakato wa kuvifanyia maboresho. Nimekamilisha. Kwa hiyo kama kikwazo kilikuwa ni hicho, then hakuna sababu nyingine yoyote ya kwa nini transformation isikamilike. Lini CEO na bodi wanaweza wakaeleza ya kazi haya. Nadhani kama alivyosema CEO mwanzo, toka tulipoteuliwa mwezi wa 12 mwishoni mwishoni pale, immediately sisi tulianza kazi, na kama nilivyoeleza tumekaa vikao vinne virefu masaa 6 mpaka masaa 9, na hivyo ni vikao ambavyo tulikutana physically, lakini kuna vile ambavyo tulifanya kupitia simu. Kuna masaa mengi sana ambayo secretariat imespend kuweza kukamilisha kazi hii ambayo inakwenda kukamilika Jumapili hii. Kwa hiyo kama itapita swali la tumechukua muda gani, itakuwa ni muda toka tumeteuliwa mpaka tarehe 21 ya mwezi wa kwanza 2024, ambao ni chini ya mwezi mmoja. Hili in fact ni la kikatiba na hakuna namna yoyote tungeweza kufanya kinyume chake. Katiba ilitutaka siku 7 kabla ya mkutano mkuu tuwe tumesha share hiyo rasimu na wanachama, na hilo limeshafanyika. Imekuwa shared kupitia matawi na tunavyoongea hivi sasa wanachama wanayo, na kama unafuatilia mijadala kwenye magrupu huko, mijadala inaendelea, ambao sisi kwetu hiyo ni it's a plus kwamba wameipata na wanaijadili. Yes.
Huku ya kujua mambo mengi, na siku ya Jumapili nadhani tutaweka utaratibu na nyinyi muweze kuja kushuhudia historia ya klabu yenu ambayo mnaipenda sana na mnaiandikia. Kuipenda kupitia kuandikia. Sitaki kusema muwe biased. Maana yake ni kwamba tutataka muwe sehemu pia ya demokrasia ya Simba. Klabu ya Simba inaamini sana kwenye demokrasia. Nadhani ndio maana mnaona kamati hii ilianza kwanza kwa kutangazwa wazi kabisa na tukaweka kwenye mitandao yetu na wengine wengi mliandika, na leo hii inapokamilisha kazi ya kuandika.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.